Katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Jonas Lukuntu Mpala, sehemu ya 7. Bwana aliniinua kutoka katika udongo, jina lake litukuzwe kwa ukombozi alionipa. Yesu, Mungu wa kweli, Mungu mwenye huruma, mwingi mwenye rehema, si mwepesi wa hasira na mwingi wa upendo. Ninamwita Mungu wa nafasi ya pili. Wapendwa, kwa ajili ya upendo mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo hatuangamii, kwa maana rehema zake hazikomi kamwe. Rehema zake ni mpya kila asubuhi na uaminifu wake ni mkuu. Jueni kwamba ninashuhudia kwa utukufu wa Yesu Kristo. Ukijikuta pia katika mambo hayo, mpe Yesu maisha yako, atakusamehe. Yupo, anakuhitaji, alikufa kwa ajili yako. Mmoja akampiga mijeledi, akamtemea mate, mmoja akamvika taji ya miiba kichwani, akapokea misumari katika mikono yake na miguu yake na mkuki ubavuni mwake. Yote hayo kwa ajili yako. Anakuhitaji na alikufa kwa ajili yako. Alikuja kwa ajili yako na mimi, na aliniokoa na yale alionifanyia. Anataka kukufanyia na wewe. Katika nafasi ya tatu tuna wauaji. Wao ndio wanaohusika na mauaji. Katika hatua hii ningependa kuteka mawazo yako kwa jambo moja. Wachawi wanapotaka kumuua mtu huanza kwanza kwa kumloga, kisha wanaiba kivuli chake na kifo kinafuata muda si mrefu. Na mtu huyo anapokufa, familia yake kwa kawaida huchukua mwili wake kwenda kumzika kwenye makaburi na kurudi nyumbani. Na usiku wachawi wote waliopanga njama mauaji hukusanyika kwenye kaburi. Ni kile kilichokuwa nikifanya, na tulipokuwa huko tulikusanyika karibu na kaburi la mwathirika, na kwa wito wa mjeledi tulipopiga kaburi mara tatu, na wakipiga kaburi mtu aliyemzika angetoka na wangemrudishia kivuli chake. Mtu hupata ufahamu na anaweza kutambua wachawi wote wanaomzunguka. Mtu huyo atajua kwamba huyu ni mjomba wangu, huyu jirani yetu, huyu tena ni baba wa fulani na kadhalika. Wakati huo hata mtu akipaza sauti, "Yesu, Yesu, njoo nisaidie," ninakuhakikishia kwamba Yesu hatakuja, kwa sababu Bwana Yesu si Mungu wa watu walio wafu, bali walio hai. Kwa hiyo ukiwa bado hai, ni wakati wa kumpa Yesu maisha yako na kuachana na mambo yote mabaya unayoyafanya. Uongo, uasherati, masengenyo, maana ukifa bila kuyaacha Yesu hatokuja kukusaidia. Baada ya sherehe hizi zote, tulichukua yai na kuiponda juu ya kichwa cha mwathirika, na kisha tulipendekeza majina matano ya wanyama na tukapiga kura. Wakati tunapiga kura, ikiwa itaangukia mbuzi, mtu huyo angegeuza kuwa mbuzi na mauaji wangekuja na kumkatakata. Na walipomaliza kufanya ukataji-kataji, wangetengeneza mapepo kulichukua hii nyama iliyokatakata na kuwapa wanawake wa makaburi na wachawi ambao wangeenda kuiuza sokoni duniani, nyama ya binadamu. Na wakati wanaiuza hivyo, kuna mkonyo kwenye vibanda vyao. Mkono huu ni mkono wa wito, hauonekani kwa macho ya kawaida, lakini mkono huu upo kwenye kaunta na kupunga mkono kuwaita watu wanaokuja sokoni. Kwa hiyo unapofika sokoni, mkono huu unakuita, na unapofika huko unanunua vitu vichafu kuwapelekea nyumbani kwako. Pia tulichukua vidole vya maiti na tukavigeuza kuwa sigara na kuviuza. Ndio maana watu wengi wanaona ni vigumu sana kuacha kuvuta sigara, kwa sababu tayari wamevuta vidole vya binadamu bila kujua. Pia tuligeuza kuwa fries kubwa. Pia tulichukua kinyesi cha mbuzi na kugeuza kuwa karanga. Tulichukua damu ya binadamu na kugeuza kuwa mafuta ya mawese. Na vitu hivi vyote viliuzwa sokoni. Chukua ninachokuambia kwa uzito sana, kwa sababu ni ukweli. Tulichukua damu ya binadamu na kugeuza kuwa mafuta ya mawese, na vitu hivi vyote viliuzwa sokoni. Hata sasa vitu hivi viko masokoni mwetu. Je, tunakula nini? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 10:25 hadi 26, kuleni kila kitu kiuzwacho sokoni bila kuuliza maswali ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo. Hiyo ina maana gani? Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, Mkristo wa kweli, wewe ni makao ambayo Mungu anaishi kwa Roho wake. Unapoingia sokoni na Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako, mkono wako huu wa wito hauwezi kumvutia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza pale tu ambapo kuna mambo yenye afya, na utakaponunua unakula na hazina athari mbaya kwako. Njia pekee ya kukingwa dhidi ya madoa haya yote ni kwa Kwa jina la Yesu Kristo na kuhakikisha kwamba kweli unaye, kwa kuwa Bwana peke yake ndiye anayeweza kukuongoza kwenye mambo yaliyo safi. Wakati tukiwa wachawi tulikuwa tunakula nyama binadamu kwa ugali, lakini katika dunia hiyo sikuwahi kuona shamba hata moja la mahindi. Hakuna hata kinu. Kwa hiyo wachawi walitumia wapi ama walipata unga wapi kuandaa ugali? Katika mlango ya kila soko wachawi tayari wameweka nyavu zao. Unaponunua kwa mfano ndoo mbili za unga, ulipofika kwenye usawa wa wavu usioweza kuona kwa macho ya kawaida, wanagawanya unga wako katikati na kuweka sehemu yake nyuma. Ukirudi nyumbani unatazama na kuona bado una ndoo zako mbili za unga, lakini unapopika unakula kila kitu bila ya kushiba. Ni kwa sababu sehemu yake iliyobaki kwenye nyavu, na usiku wachawi huja kukusanya kila kitu walichochora ili kupika ugali wao. Kuanzia sasa unapoenda sokoni unapaswa kuomba kabla ya kuondoka nyumbani mwako. Inaweza kukutokea kwamba wakati fulani mtu anakuambia nilimwona bwana au bibi fulani, na unajibu kwa kusema hapana, huyo unayemzungumzia tayari amekufa na hata amezikwa. Lakini mtu mwingine anakuambia hapana, nilimwona. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba wachawi tayari wamemtoa kafara, lakini bado hawajamla. Wangemrudishia mwasiriwa kwa mtu aliyemtoa dhabihu, naye angemtumia ama kwa kuvua samaki au shambani au kwa kuwinda, na wakati huo mtu bado anaweza kumuona mhasiriwa. Na mwathiriwa huyu anapochoka ndipo anataka kumaliza na kula mwili wake. Lakini wapo wachawi wanaotaka kuwapandisha hadhi, hawatawageuza mhusika kuwa mnyama, watamwacha jinsi alivyo. Huko kuna sufuria kubwa na maji ya moto ndani, na sufuria hizi huwekwa kwenye moto wa kuni. Kisha wanamchukua mwathirika na kumtupa kwenye sufuria. Mtu huyo hatimaye atakufa kutokana na maumivu anayoyasikia. Na baada ya hapo atamtoa hapo na kuanza kukatakata mwili wake. Na wachawi wanaotaka kupanda vyeo watakula nyama binadamu katika hali yake ya kawaida, katika hali ya kibinadamu. Maji ya upako. Sasa kama wanataka kuunda aina nyingine ya milki, wangeweza kuwa mtu kurejesha mwili wake na kuuacha kwa siku 4, na baada ya siku 4 mwili huanza kuvimba, na siku ya 4 huanza kuharibika, na katika mchakato wa kuoza mwili hutoa uozo. Na tulichukua maji yatokanao na uozo huo, kisha tukawapa manabii wa uongo kama maji ya upako. Wapo watu miongoni mwetu ambao tayari wamekunywa maji ya manabii, hasa wanawake, kwa sababu wao ndio wanapenda sana unabii. Mpendwa, unabii ulio bora ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni ufunguo wa kila jambo. Ndivyo tulivyokuwa tukiwafanyia manabii wa uongo. Tukawapa maji hayo, watu wakaenda nyumbani mwao kuyachukua. Watu wengi wanaamini kwamba wanaweza kuachiliwa tu wakati mtu ananywesha maji matakatifu au mafuta ya upako, au wakati mtu anapitishwa motoni. Hapana, hivyo sivyo unavyoweza kupata ukombozi. Ukombozi ni kwa jina la Yesu Kristo pekee. Onyo kuhusiana na matumizi ya mafuta makanisani leo. Mambo mengine yanaitwa mafuta ya ndoa na uzazi, mafuta ya uzazi. Mungu hayuko nyumba ya mambo hayo, na kwamba mazoea hayo yote yanatoka kwa shetani. Jinsi wachawi wanavyoharibu ndoa. Ningependa kukwambia kwamba kuna wachawi wengi katika kanisa, na ninaomba waache uchawi wao. Ila kueleza jinsi wachawi wanavyoharibu ndoa. Hakuna mtu hapa anayeweza kusema kwamba hajawahi kuomba maji ya kunywa kutoka kwa mtu mwingine. Ikiwa mchawi anataka kuharibu ndoa yako, maji ya kunywa ambayo utamwomba yatatumika kama mlango wazi wa kukufikia. Na kabla ya kukupa maji, angetema kwanza kwenye kikombe, na mara tu unapokunywa maji haya yaliyochafuliwa, unaambukizwa na unaanza kuwa na tabia ya dharau isiyo na heshima kwa mpenzi wako. Mate anayoweka majini ni tegemeo ambalo mapepo yatatua. Unapokunywa maji haya, mapepo haya yanaingia ndani yako, na ndivyo anavyokuhimiza kubadili tabia yako. Unaanza kubishana na matokeo yake ni talaka. Ukiyasafisha maji haya kwa jina la Yesu kabla ya kunywa, utagairi uchawi huu. Ni kwa sababu hiyo kwamba unapaswa kutakasa kila kitu kwa jina la Yesu. Nitakupa mfano mwingine tena hapa Afrika. Watu mara nyingi huenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuombana moto. Je, jirani yako akija kutafuta moto mahali pako, je, utamtupa nje?
Hakika sivyo. Hata hivyo, unaposhughulika na mchawi, mara tu anapofika mahali pako, anashikilia mkononi mwake poda, na unga huo huonekani kwa macho ya kawaida. Wakati mchawi anachukua moto, angefungua mkono wake, unga huu ungebaki kwenye brazia yako na kutumika kama lango la pepo nyumbani mwako. Na haya ndio shetani yanataka kwa ajili ya kugombanisha na baadaye ndoa kufarakanika. Kwa sababu hiyo ni lazima uombe kila wakati ili kuifunika nyumba yako kwa moto wa Mungu. Mieleka. Ninazungumza juu ya mieleka, lakini kabla ya hapo tusome neno la Mungu katika Ayubu 20:15 na mstari wa 18. Ataitema mali aliyoimeza, Mungu atamtapika tumboni mwake. Alichotaabisha ni lazima arudishe bila kuliwa, na hata furahia faida ya biashara yake. Najua kuna watu wengi miongoni mwetu ambao tayari wamefika uwanjani na kutazama mieleka. Kuna watu miongoni mwetu tayari wamefika kwa wapiganaji waliokuwa wakipita njiani wakijitangaza. Kuna wengi wao, lakini kubwa zaidi ni ukweli kwamba watu hawajui wapiganaji wa mieleka hufanya nini. Watu wengi wanaamini kuwa mieleka ni michezo, lakini mieleka ni ushetani uliofichwa nyuma ya michezo. Nilipokuwa bado sekondari, tulikuwa tukiburudika na marafiki na tulikuwa tukitengeneza pete ndogo, tukiweka vigingi vinne na kuweka wizi karibu nao, na kisha tukaweka chipsi huko na kucheza. Kuna watoto wengi ambao pia hufanya hivyo na kucheza. Hapa ninavutia umakini wa wazazi. Unapoona mambo kama haya, watoto wako wanapoanza kujipa majina ya wapiganaji wa mieleka, usiamini kuwa huo ni mchezo tu. Hapana, shetani si mchezo. Yeye daima anataka kuchukua faida ya kwamba lazima kukataza kwamba watoto wako wasijihusishe kwa namna yoyote na mieleka. Tulipokuwa tukicheza hivyo na marafiki, tayari tulikuwa wachawi na wengi walikuwa wakija pale. Siku moja nikiwa tayari ni mchawi, niliwaambia rafiki zangu inatubidi sasa tufuate mamlaka ili kufanya maandamano. Ingawa kila kitu tulifanya bila malipo, bado tulilazimika kutafuta mamlaka, na kila mmoja wetu alilazimika kwenda peke yake kutafuta madaraka. Kwa hiyo siku moja nilipofika chuo kikuu, nilifika kwenye Boulevard ya Independence na nilipita dako ya hospitali na nikafika kwenye uwanja wa Dikaola. Baada ya kutazama ubao, niligundua kuwa kulikuwa na mechi za mieleka ambazo zilipangwa na wapiganaji kutoka miji tofauti walialikwa. Nilichukua nafasi hiyo kwenda kukutana na mwanamieleka kutoka Kolwezi kwenye hoteli ya Amani. Nilipofika huko nilizungumza naye na nikampa sababu ya kumtembelea. Na baada ya kusikia nilimwambia, alianza kucheka na kusema, ninunulie bia kwanza. Nilimnunulia bia na mwisho akaniambia kila kitu alichokuwa nacho na jinsi ambavyo alivipata. Nilirudi kumuona na ilikuwa karibu saa 7:30 za mchana, lakini nilipofika baada ya kuanza sherehe mara moja, alizungumza nami kwanza kuhusu mambo mengine. Saa 11:30 jioni aliniambia tena, kwa kuwa wewe ndiye uliyekuja mwenyewe hapa kutafuta madaraka, utaenda na vitu hivi vyote ulivyovileta makaburini, utaviweka juu ya kaburi na kuviweka kwenye kaburi, na ukifika huko utaona porojo ama njozi. Na saa 11:30 jioni nilitoka hotelini peke yangu na nikaenda kwenye makaburi ya Sapiens. Katika hatua hii, ndugu anaeleza njia ya makaburi na sherehe zote zilizotokea. Kwanza alinipa kasok nyekundu ambayo ilikuwa imeandikwa Zagame, jina la pepo ambaye anatawala makaburi 9. Na aliniambia hivi, ukifika nyumbani usiku wa manane utachukua mvua nguo zako zote, uvae kasoki hii, utatamka uchawi na kwenda kulala. Hivyo ndivyo nilivyofanya. Asubuhi nilipoamka nilitazama chini ya mto wangu na kulikuwa na kifurushi kidogo. Na nilipofungua kulikuwa na unga wa kijani ndani. Kisha nilichukua unga huo na kwenda kumuona yule mpiganaji pale hotelini. Nilipofika huko akaniambia, kwa kuwa ndiye uliyekuja mwenyewe kutafuta madaraka, usiku utaenda makaburini na utafukua fuvu. Na usiku nilikwenda huko, nilichukua barabara inayoelekea Kolwezi. Nilisimama kwenye kaburi la kutoa uzembe. Baada ya kufanya kile ambacho yule mwanamieleka aliniomba pale makaburini, nilirudi kumuona. Nilimpa yote aliyokuwa nimechukua pale makaburini, na akaniambia, sasa chukua pesa uinyunyize na unga ulioupata na uende ukaitupe barabarani katika sehemu mbili tofauti. Nilikwenda na nilienda kuangalia mapendekezo yake, na siku moja baadaye nilirudi kuona yule mpiganaji wa mieleka, na nilipofika mahali hapo niliona kwamba fuvu la kichwa nililompa lilikuwa limejaa damu. Na damu hii ilikuwa ya wale watu wawili waliokuwa wameokota pesa nilizozitupa barabarani. Jihadhari mpendwa, kwani unaweza kuuza maisha yako kwa bei ya kipuuzi kweli. Kuna watu wakikuta pesa barabarani hutazama pande zote, na wakiona hakuna mtu huchukua na kuziweka mfukoni. Na ile fuvu la kichwa lililojaa damu akanipa, akaniomba ninywe, nikainywa, na kisha akaniambia, utanyunyiza mto na sehemu iliyobaki ya unga. Utatafuta mto ambao hupatikana mara kwa mara, na kisha utaenda mto Pola huko Mkolomoni. Kulikuwa na vijana wengi walikuwa wakioga pale, na pia wanawake wengi walikuwa wakienda kufua. Na yule mpambanaji pia aliniambia, ukinyunyiza na unga, watu wanaooga hapo watakutana na pepo moja kwa moja, na nguo za watu wanaofua mahali hapo wataambukizwa na mapepo. Watu watakaovaa nguo hizi watateseka, na watapokuwa na uchungu utapata mafanikio. Nilifanya yote aliyoniambia, nikamwaga mto huu kwa unga huu, na siku mbili baadaye wavulana wawili walikufa pale. Katika chumba chake kulikuwa na kipande cha mbao ambacho alianza kunipiga, na alikuwa akinipiga nilihisi ananikuna, kwa maana baada ya hapo hata kipande cha kuni kilivunjika. Baadaye alichukua msimamo wa kupigana na kunipiga makofi 4 kwenye kifua. Wakati mtu anazungumzia pigo la forearm katika mieleka, mtu anazungumzia forearm ni mgomo katika ngazi ya kifua. Alinipiga mara 4, lakini nilihisi kama ananikuna, sikuwa hata sijasogea. Nilimtazama, kisha yule mpiganaji akaanza kutetemeka, akanitazama na kuniambia, hata hivyo wewe ni mtu mkuu sana. Na baada ya hapo alinipa sabuni inayoitwa Lux, Lux kwa Kifaransa, Savon Lux. Unapoitazama sabuni hii kwa makini, unaona picha ya mwanamke. Yeye ni mwanamke wa ulimwengu wa giza, jina lake ni Bi Sofia. Kwa hiyo unaponunua sabuni hii, kabla ya kuitumia uitakase. Mungu akipenda nitaongelea pia wadada mbalimbali unaowaona kwenye lotion za urembo na hata kwenye makeup products. Nitaongelea mashetani ambao hufanyia kazi mambo hayo. Kisha akanipa sabuni hii, na katika kona ya chumba chake kulikuwa na vase na ndani kulikuwa na maji na baadhi ya mizizi, na akaniomba niende kuoga huko. Na baada ya kuoga aliniambia, weka suds kwenye nywele zako usiwaondoe. Na akaniomba nije nilale juu ya kitanda karibu yake, na akaniambia, unapaswa kuondoa suds mwanzoni jogoo akiwika, lakini ikiwa utalala na usikii jogoo, ujue kwamba utakufa katika usingizi wako. Na siku hiyo mpenzi, nilikuwa nimejilaza kitandani kando ya yule mwanamieleka, huku nikiwa nimefumba macho. Mara nyingi mimi husema kwamba waabudu shetani ni wabaya sana, kwa sababu mtu anapowauliza wafanye jambo fulani wanatii mara moja. Lusifa alipotuambia kwa mfano kuwa tunatakiwa kufanya mkutano chini ya bahari ya Atlantiki saa 1 asubuhi, usiku wa manane sote tulikuwa tayari, kwa sababu tukifika kwa kuchelewa kwa dakika moja tu, yaani saa 1:01 asubuhi, shetani angetuua moja kwa moja. Lakini sivyo katika wana wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa mchungaji anawapa amri, si kila mtu anayetii. Mpendwa, katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22, Biblia inasema, kutii ni bora kuliko dhabihu. Nilitii, na mida ya saa 3 asubuhi jogoo alipowika, niliamka haraka na kwenda kutoa sudi zote kwenye chombo hicho na kurudi kulala. Karibu saa 5 asubuhi, huyu mwanamieleka aliniamsha na kuniambia, chukua chombo chako sasa, nenda na kumwaga maudhui yake barabarani. Nilipotoka nikaenda na kumimina vilivyomo kwenye chombo hicho kwenye kituo cha afya kilicho karibu na mkutano ya njia ya Michael Kasongo na jumba la kijamii.
Baada ya hapo nilirudi kuonana na mpiga mieleka, na karibu saa 1 asubuhi aliniambia, baada ya dakika chache tutaona ikiwa umefaulu. Dakika chache baadaye nilihisi kama mtu amenichoma kisu tumboni, na nilihisi kuna kitu kimeanza kunitiririka mwilini mwangu. Nilihisi kuwa kinapanda hadi kifuani na kushuka kwenye kisogo. Nilipofika kwenye kiganja niligundua kuwa ulikuwa ni msumari mkubwa uliotoka mwilini mwangu, na akaniambia hivi, msumari unaoona ni nguvu ya Tarzan engine na inafanya kazi ya roho ya mtu wa kwanza aliyeweka mguu kwenye kile ulichomwaga barabarani. Kwa hiyo nilitoka na uchawi, nguvu hizo na ngozi ya jagua. Kuna watu wengi wanasema hapana, ili mtu aweze kuniua ni lazima awe mtu wa familia yangu. Usiwe na uhakika sana. Mtu ambaye alikanyaga kile nilichomwaga barabarani, hakuna mtu wa familia yangu. Jifunze kuanzia siku yako, jifunze kuanza siku yako na Bwana Yesu, maana usiku unapolala wachawi, mashetani wanazidisha mitego. Na leo tunaona watu wengi wanaotengeneza kauli mbiu, wanapofika mahali fulani na kutambua kwamba wamekanyaga kitu, wanasema hakuna athari. Mpendwa, kuwa makini, kuna athari, sio kauli mbiu. Ikiwa utaenenda katika hofu ya Mungu na ikatokea kwamba unaweka mguu kwenye mambo hayo, hata ukisema hakuna athari, ninakuhakikishia kutakuwa na matokeo. Isaya 54:17 inasema kila silaha itakufanyika juu yako haitafanikiwa, na ukatakataa kila ulimi utakao kushitaki. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndio haki yao itokayo kwangu, asema Bwana. Kwa wale tu waendao katika hofu ya Mungu. Hivyo ukiacha siku yako na Yesu atakutangulia njiani na kuiharibu mitego yote ya ovu iliyoongojea huko. Bwana ataibatilisha miungu yote hii katika jina la Yesu Kristo. Matokeo ya mieleka. Najua kuwa na mieleka ambao wanawashuhudia, lakini hawakuwa na fumbo la anga. Hawakujua jinsi mapepo yanavyofanya kazi. Walikuwa wakifanya maandamano yao tu, hawakujijua wanafanya nini kwa watazamaji. Nilikuwa mwaminifu kando ya Lusifa, na nilikuwa na pepo 406 waliokuwa kwenye huduma yangu, na nikaona jinsi Lusifa alivyotuma pepo katika ulimwengu huu, hata wakicheza mieleka, wanapojitangaza na kupiga barabarani wakiimba, wanawavutia watu wengi, na watu wote hawa hawajui mipango ya shetani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Barikiwe kwa kufuatisha ushuhuda huu. Nikusihi tu endelee kufuatilia ushuhuda huu kupitia Shuhuda za Kweli katika channel ya YouTube, lakini pia uendelee kusambaza ujumbe huu kwa watu wengi.